This is BMTV online channel.
Uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye taarifa ambazo tumezipata hivi punde kuhusiana na uteuzi wa baadhi ya viongozi. Uteuzi huu umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli JPM. Lakini kikubwa tu kwamba Paul Christian Makonda, yani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naye pia ameondolewa kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunanukuu barua kutoka kurugenzi ya Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli leo tarehe 15 Julai 2020 amefanya uteuzi wa viongozi wa mikoa na wilaya kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa John Joseph Magufuli amemteua Bwana Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Paul Christian Makonda. Pili, Mheshimiwa Magufuli amefanya uteuzi wa Bwana Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexandra Pastori Mnyeti. Tatu, Mheshimiwa Magufuli amefanya uteuzi wa Bwana Paulo Mshimo Makanza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Makanza alikuwa ni afisa mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya uteuzi wa Selemani Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu, na anachukua nafasi ya Bwana Deo Ndejembi. Tano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Staff Sergeant Mayeka Simon Mayeka kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Staff Sergeant Mayeka alikuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bi Mary Priska Makundi. Sita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Kanali Patrick Nehobert. Sita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Kanali Patrick Nobert Songea kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Songea alikuwa afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bwana Tumaini Magesa. Saba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Alhaji Rajab Kundia kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Alhaji Kundia alikuwa afisa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Kepi Warioba. Nane, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Joseph Kashushura Kwaza kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ruiza alikuwa afisa mipango katika halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora na anachukua nafasi ya Bwana Mhandisi Geoffrey Songwe Kasekenya. Tisa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Gharib Lingo kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Lingo Alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. 10. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Magufuli amemteua Bwana Frank Fabiani Chonya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chonya alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi na anachukua nafasi ya Bwana Andrea Geoffrey Chezue. Wakati huo huo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi kwa makatibu tawala wa wilaya kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Juvenile Jaka Mwambi kuwa katibu tawala wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Bwana Juvenile Jaka Mwambi anachukua nafasi ya Bwana Benaya Liuka Pinga. Pili, amemteua Bwana Mashaka Bonifasi Mgeta kuwa katibu tawala wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Bwana Mgeta anachukua nafasi ya Bwana Bonifasi Maiga aliyefariki dunia hivi karibuni. Tatu, amemteua Bi Johari Hamisi Athumani kuwa katibu tawala wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Bi Johari Hamisi Athumani alikuwa afisa katika ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bwana Abubakari Asenga. Nne, amemteua Bwana Ayub Amir Pero kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Pero alikuwa afisa katika ofisi ya upelelezi ya polisi mkoa wa Kigoma na anachukua nafasi ya Twaha A Mpambwene. Anachukua nafasi ya Bwana Bayeya Liuka Pinga. Pili, Rais kwa mamlaka aliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi wa makatibu tawala kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Juvenile Jaka Mwambi kuwa katibu tawala wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Pili, Juvenile kwa mamlaka aliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 16 Julai 2020 saa 4 asubuhi, yaani kesho. Hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 15 Julai 2020.
This is BMTV online channel.